Bwana, tupo na Uchebe, Uchebe wa Yanga. Uchebe vipi? Kwema?
Mimi niko njema kama unavyoniona, kama kawaida naendelea kunawili na naendelea kushine na klabu langu kubwa, klabu pendwa kwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Sisi ndo top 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 one.
Sasa watani wako wanakuambia kwamba kwenye jezi wamewini, hata huko masokoni jezi zao zinaondoka sana, nyie zenu haziendi kabisa, zinadolola.
Shida wachambuzi na waandishi hamuambii ukweli, umenielewa? Kuna watu wametoa tishu yani kwa chaka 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 chaka. Yani kwanza kuna wakati nilikuwa nimeshika hivi nikasema hizi nini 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 zile nini zile sambusa sijui, umenielewa? Yani mlio wa sambusa unaujua ule kwacha kwacha kwacha, au zile mnaitaga nini zezi kaukau kaukau. Sasa jezi gani inalia kama kaukau? Yaani ukishika kwacha kwacha kwacha, umenielewa? Kuna tofauti, kuna yale magauni, umenielewa, ya kina mama, zile sare za vikundi zile, si unazijua zile sare za vikundi, wana magauni fulani hivi ukiyashikaga ini wanasema sio ametengenezea batiki sijui batiki vile. Sasa wewe ukiangalia zile na jezi ya Yanga unaona vinafanana. Hebu shika kwanza jezi ya Yanga usikie kama inalia kwacha kwacha kwacha. Kaukau hiyo.
Sio kaukau. Sio kaukau.
Sasa kuna watu wametoa kaukau.
Wapo watu kumbe.
Wanaeleweka waliotoa kaukau. Alafu wanataka kufananisha na jezi zetu. Yaani of course kwanza kuendelea kuzungumzia mambo sio ya vivazi vyao ni kuvipandishia jezi watu waende kununua. Umenielewa? Lakini kiuhalisia hamna jezi pale. Wamepigwa. Wamepigwa. Umenielewa? Wewe katafute kitambaa chochote cha jezi. Katafute Mbeya City, katafute Namungo, katafute Mtibwa, katafute sijui nani. Umenielewa? Kaangalie kama inafanana matirio ya kwako walionayo.
Fanani.
Yale ni kaukau na wewe.
Kaukau.
Umenielewa? Yaani wewe unashika hivi linalia kwacha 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 kwacha. Wewe jezi inakuaga hivi. Ya Arsenal umeshaishika inafanya hivi.
Kwa pale umepita.
Man City inafanya hivi. Yeah? Kwa sometime kwanza mimi naona kwanza tunapoteza muda kuzungumzia hivyo vigauni vyao hivi.
Sasa lakini licha ya hivyo leo mmekuwa na shughuli yenu kuelekea siku yenu ya Wananchi Day. Lakini licha ya hivyo shughuli inaendelea, lakini vile vile kuna neno ambalo jana msemaji Ally Kamwe aliweza kutoa kauli mbiu yenu mpya kuhusiana kwamba mnapiga kichwani. Hiyo piga kichwani imekuwa vipi hiyo?
Tunapiga kichwani.
Ahmed Ally anauliza hiyo na hiyo kichwa kivipi?
Sikiliza. Wao waulize kichwa wanacho hawana.
Wanacho.
Kichwa wanacho hawana.
Wanavyo.
Kama wanacho tunapiga kichwani. Kama hawana kichwa basi wasije.
Wanauliza vichwa vipi?
Ngoja, kama hawana kichwa wasije. Kama kichwa wanacho tunapiga hicho hicho. Tunapiga? Wewe waulize, yani sasa hivi muulize. Mwambie hivi, ulisema tuulize Yanga, mnapiga kichwani, kichwa gani? Waulize kichwa mnacho au hamna?
Wanacho.
Kama wanacho tunapiga huko huko. Umenielewa? Tunapiga huko huko. Kichwa tunachokihitaji sisi kipo.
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 Hivi hiyo kauli mbiu ni kwa ajili ya mtu mmoja au ni kwa ajili ya kila timu?
Tumesema hicho kichwa kipo. Umenielewa? Hicho kichwa msimu huu tunapiga kichwani.
Kwa nini mmetoa kauli hiyo?
Tumechoka kusumbuana. Kelele kelele nyingi za nini? Umenielewa? Sasa tumewaambia leta kichwa tukichape.
Kwa bado na kelele. Kelele kwani bado zipo?
Unajua muda mwingine ukiona una mwanamke umeoa ndani anakusumbua sumbua, umezoea kupiga miguu na piga mgongo na chapa fimbo sio mikononi, hakusikii, chapa kichwani uone.
Kwa kuna mtu hakusikii.
Haya, anisikii. Wewe kama mtu amepigwa mara tano bado anaendelea kutapatapa, anaendelea kuongea ongea, anachotaka nini?
Nani Simba?
Piga kofi la tena, unaambatanisha na sikio nga, unasikia nga.
Kwa hiyo hiyo slogan kwa ajili ya Simba.
Itajulikana. Naye aliyeambiwa tunapiga kichwani atajulikana hapo hapo.
Maana umesema umempiga mara tano lakini hakomi, na maana umemwandalia yeye.
Nimekwambia Mungu, hebu nielewe vizuri. Kuna mtu amepigwa mara tano bado asikii, ananifuata fuata. Sasa napiga kichwani, naambatanisha na sikio.
Ya maana hiyo umemwandalia yeye.
Hiyo itajulikana baba. Hiyo hiyo haikwepeki. Tunachapa pale pale. Sasa safari hii hatutaki viboko vipite sio huku, sio vipite mikononi, sio vipite tumboni, sio wapi. Tunachapa kichwani ili maumivu afili vizuri.
Sawa.
Ili maumivu yasikie vizuri lazima tuchape wapi?
Lazima mchape kichwani.
Kichwa si ndio kila kitu? Kichwa si ndio kila kitu?
Kichwa cha nani hicho?
Kila kitu.
Kichwa cha nani?
Ngoja kwanza. Aliyewatuma muulize swali kwamba mnachapa kichwani kichwa gani? Si yupo?
Eh?
Si yupo?
Kichwa gani nyinyi?
Ngoja nakuuliza, yupo?
Mimi nawauliza walioanza kutunga kauli kwanza.
Ndio
Nyinyi ndio mmeanza kuzungumza kichwa.
wewe kama unaona una kichwa wewe njoo, sisi Yanga tunachapa. Wewe kama una kichwa njoo, sisi Yanga.
Tunachapa, ndio maana tumesema tunachapa wapi? Kichwani. Tunapiga wapi? Kichwani, hatuhangaike na sehemu nyingine yoyote. Umenielewa?
Uelewa?
Ili ufili maumivu, ili ujisikie kwamba kweli umechapwa na Yanga, lazima tukugonge kichwani. Na tena nyundo tunayotumia sasa hivi haina sehemu ya kutolea msumari.
Kwani nyinyi mnaona anapumua?
Bado hatujamaliza baba. Baba, wanasema hivi, hata Biblia imeandika, ukitaka kuua nyoka piga wapi?
Sasa kwani yule mnampiga nyoka?
Ngoja sikiliza. Ukitaka kuua nyoka piga wapi? Ukipiga kiwiliwili, ukipiga mkia, hata jisikia kwamba ameuawa. Sasa safari hii tunaenda kupiga kichwani. Tunamaliza kabisa.
Bwana, wamewazidi kwenye ishu ya jezi bwana. Zile kwenu zinaonekana kama zinadoda madukani.
Hivi brother, hivi jezi na kaukau unaenda kufananisha? Yanga ametoa jezi mtoko. Ukienda harusini unaonekana. Ukienda kwenye shughuli unaonekana. Ukienda benki upangi foreni. Umenielewa? Leo hii ukafananisha na vile vigauni vinalia kwa kaukau zile unazifahamu?
Gauni akati wenzio anagonga mwendo wa kuskani.
Baba, ngoja sikiliza sikiliza taratibu kwenye kuskani.
Unaskani wewe kwako unaskani wapi? Yako una
Tulia kwenye kuskani sasa. Baba, tumeenda supermarket wongo. Kaukau zinapatikana wapi? Clips zinapatikana wapi?
Hata mitaani na mbona Mbagala zipo?
Supermarket, sikiliza. Ukienda supermarket ndio unaskani. Sasa jezi ulisikia wapi? Arsenal anaskani? Man City anaskani?
Ah, kaka.
Na kuuliza wewe, anaskani?
Sita naskani.
Nionyeshe hapo. Nikupe milioni.
Man City anaskani pia dola.
Wewe askani. Umesikia? Wewe imekuwa bidhaa za supermarket hizo. Uanze kuskani. Na kuuliza bidhaa za supermarket. Ile unajua kwamba wanasema mfumbo mfumbie mjinga, mwelevu anafanyaje? Analifumbua, sio? Wao wameshindwa kufikiria. Wanayemtangaza yeye anawaingizia kiasi gani kwao? Akili ndogo kuongoza akili kubwa ni kazi. Umenielewa? Leo hii Yanga angeleta huo puuzi tungemwambia oya, nani aliyehusika kutengeneza hizi jezi?
Kwani hizi kahusika nani?
Tunamjua sisi.
Kumbe nyama.
Sisi tumeletewa jezi. Tunajua JSM katafuta mzabuni wako kiwanda chake, katengeneza huko katuletea. Ndio mkataba tulioingia naye. Umenielewa? Baba, kaukau ndo naskani. Kaukau ndo naskani. Zina.